Ili kuhakikisha chombo kinatoa huduma ambayo ni endelevu, chombo kina mipango ya muda mrefu ambayo ni pamoja na kutunza na kuboresha miundombinu yote ya maji katika maeneo ambayo chombo kinasimamia, kujenga ofisi ya chombo ya kudumu kijiji cha Matembwe ambapo ni makao makuu ya chombo, kununua eneo la ardhi la kutosha takriban eka 3 hadi 6 kwa ajili ya kujenga bwawa la kumwaga maji machafu au kuomba eneo hilo kwa halmashauri ya kijiji cha Matembwe na halmashauri ya kijiji cha Kidegembye. Wazo hili limetokana na kukua kwa mji wa Matembwe na uwepo wa makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Njombe kijiji cha Kidegembye, ikiambatana na watu kuingiza maji majumbani kwa wingi na matumizi ya vyoo bora. Huu ni uwekezaji mkubwa utakaohitaji msaada wa serikali ama wadau wa maendeleo. Mipango hii inakadiriwa kugharimu kiasi cha shilingi milioni 150. Pamoja na chombo kufanya kazi kwa weledi na ubunifu wa hali ya juu, bado chombo kinakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na matenki yaliyopo kutokutosheleza mahitaji kijiji cha Ukalawa, kijiji cha Isoliwaya, kijiji cha Image, Iembela na kijiji cha Wanginyi. Kukosekana kwa huduma ya maji vijiji vya Lialalo na Havanga na baadhi ya vitongoji. Utatuzi wa changamoto. Chombo ili kukabiliana na changamoto zilizoainishwa hapo juu, chombo kimejipanga kufanya mambo yafuatayo. Kukosekana kwa huduma ya maji kijiji cha Havanga, Lialalo na baadhi ya vitongoji vya vijiji vya Iembela, kitongoji cha Iembela A, Isoliwaya, kitongoji cha Mgude na Utengule na Kidegembye kitongoji cha Nyanga na Maheve. Jinsi tutakavyokabiliana nayo, chombo kinaendelea kushirikiana na RUWASA wilaya pamoja na wadau mbalimbali ili kusaidia kutatua changamoto za vijiji na vitongoji hivyo. Changamoto ya pili ni mivujo ya maji katika mabomba kwenye laini kuu za vyanzo inayosababisha upotevu wa maji. Jinsi tutakavyokabiliana nayo, kufanya matengenezo na kurejesha huduma ya maji. Hata hivyo, meneja RUWASA wilaya amekuwa akitupatia msaada wa kiufundi kila inapohitajika. Changamoto ya tatu ni mwitikio mdogo kwa wateja juu ya kufunga dira za maji. Jinsi tunavyokabiliana nayo, uongozi wa chombo unaendelea kutoa elimu juu ya umuhimu wa kufunga dira za maji, na chombo kinapopata fedha kimekuwa kikiendelea kununua dira za maji, mita na kufunga kwenye vituo. Changamoto ya nne, chombo kutokuwa na ofisi yake ya kudumu kwa shughuli zake za kila siku. Kwa sasa chombo kimepewa chumba cha ofisi na halmashauri ya kijiji cha Matembwe ndicho tunachokitumia, ambacho ni kidogo na hakijitoshelezi kwa mahitaji ya chombo. Jinsi tunavyokabiliana nayo, kwa sasa chombo kina kiwanja, matarajio yake ni kuanza ujenzi kwa mwaka wa fedha 2025 2026. Changamoto ya tano, wateja kutolipa bili za maji kwa wakati na hasa taasisi kama shule na zahanati, jambo lililopelekea chombo kuwa na madai ya deni ya shilingi milioni 40,122,012 kwa mwaka wa fedha 2024 2025. Jinsi tutakavyokabiliana nayo, taasisi kuanza kuchangia huduma ya maji kupitia capitation au wazazi walipie kwa michango ya chakula ili watoto waendelee kupata huduma. Aidha, kwa wateja wengine operation ya kukata maji itafanyika. Kwa wageni wetu wataalamu kutoka RUWASA mkoa wa Shinyanga pamoja na viongozi wa CBOSO za mkoa wa Shinyanga kwa kututembelea, kwani mmefunga safari ndefu kutoka Shinyanga hadi mkoa wa Njombe kwa ajili ya kututembelea. Ujio wenu umetufariji na kutupa moyo sana, kwani mlikuwa na uwezo wa kwenda kwenye mikoa jirani na Shinyanga au mikoa inayofanya vizuri zaidi, lakini mmechagua kusafiri umbali mrefu kuja kwetu. Tunashukuru sana na tunawakaribisha wakati mwingine katika CBOSO yetu. Karibuni sana wageni wetu toka Shinyanga.
Hata hao viongozi ambao CDO pale ananiambia kwamba tunatakiwa tuwape elimu, hao ndio mstari wa mbele kutoka kwa wananchi, wanaambia msikubali kulipia maji. Unaona? Sasa ndio maana inatuia vigumu hata uelewe ufanyaje.
Unakaa naye kwenye kikao cha serikali ya kijiji, unamwaga sera zako pale, unajimaliza hasa, na anakwambia tumeelewa. Akitoka nje ya mkutano anakwambia sisi kiukweli labda waeleze tu wenyewe, si wenyewe hatuuelewi huo mfumo vizuri. Sasa pale unabakia tena unatoa macho, basi tulikuwa pamoja ndani inakaaje na wananchi lao moja. Lakini pia changamoto ambayo tunakutana nayo, wale mafundi waliokuwa wa CBO za vijiji wale, kabla ya mfumo, sio walikuwa wanachukua fedha mkononi, kwa hiyo walikuwa wana maisha mazuri, wanaamini kabisa kwamba kama tutaingia kwenye mfumo, maanake ile fedha tulikuwa tunaichukua papo kwa papo haitakuwepo. Kwa hiyo wao wamebakia kuwa miungu watu kule vijijini, wanawaambia kwamba mkilipia, mkikubali kuingia huko, unaona wanakuwa lao moja na watendaji na wenye viti, na wakati mwingine hadi madiwani. Sisi tunakutana na hizo changamoto, diwani hataki kabisa watu wake waingie kwenye mfumo. Kwa hiyo bado tuna hiyo changamoto kubwa, ndio maana nasema bado tuna safari ndefu ya kujifunza kutoka kwa nyinyi wenzetu ambao mmefanikiwa. Ninaamini kabisa tutafanikiwa. Hivyo kwa niaba ya meneja RUWASA wa wilaya niwashukuru sana, niwashukuru mno.
Lakini meneja usikae tu bure, mkurugenzi unaye Kidegembe, unaweza kutoka na orodha ukaenda pale wakati unasubiri mambo mengine, kama andikia barua kama nadai shule hii, shule hii, shule hii, shule hii. Kwanza papata sehemu ya kuanzia. Unaweza kunyamaza kusubiri. Mkutano mkuu waliumiza vichwa wenyewe. Kulikuwa na watu na viongozi wa kata na vijiji. Mimi nilikuja hapa. Nikasema wafanye reflection, tutapataje madeni? Kwa moja ya mkakati aliopewa kutumia approach ya kwenda kwa wakurugenzi. Lakini juzi wakati tunafanya financial statements, tunasaini vitabu. Walijadiliana wenyewe, wakapeana uzoefu. Mzee wa Imalinyi tulikuwa jana pale, yule manager akasema walithubutu na hela zimelipwa. Ndio maana umeona trend ya revenue mwezi wa 8 alisema kubwa. Kwa alipeleka kwa mkurugenzi kudai malipo. Alitoa ushuhuda wakiwepo hawa viongozi. Kwa sasa na mkutano mkuu tulifanya mwezi wa 8, nakumbuka mimi nilifika. Sasa usitulie na ulipata majibu. Tumia fursa hiyo na ushauri uliopewa hapa. Mkurugenzi yuko kilomita 15 sio ngapi kutoka kwako. Andaa orodha yako, nenda na ujumbe nao, tafuta mbinu za kufanya. Lakini wamekushauri upate bulk meter nani prepaid meter, nenda prepaid meter.
Tunapenda tuwashukuruni sana kuanzia tumefika hapa, kwa maana kuanzia kule Njombe mjini mmekuwa wakarimu sana kwetu, hakuna mtu yoyote aliyepata tatizo lolote mpaka sasa hivi wote tuna afya njema, na tunaamini kwamba yale mambo ambayo tumejifunza kwenu tutaenda kuwasemea vizuri kule tunakokwenda. Kwa hiyo na sisi inawezekana pia kuna changamoto labda kutoka kwetu mmeiona, tuchukuliane na sisi tumechukua. Kwa hiyo tuchukuliane tu yale mema tuliyoyachukua, hata mabaya pia tutakayoyachukua, basi itakuwa ni sehemu ya sisi kufanyaje, kujifunza pia. Pia nitapeleka salamu kwa meneja wetu wa mkoa pale, ilikuwa tuwe naye lakini majukumu yake kidogo ni mengi. Kwa hiyo yeye pia alituchagulia tuje hapa, ina maana aliwapenda sana. Kwa hiyo nitampelekea pia salamu za shukrani ambazo mmetupa hapa, kwa hiyo nitaziwasilisha pia kule. Zaidi ya sana hakuna ambacho tunaweza tukasema, tunawashukuruni sana na karibuni sana Shinyanga, tutawapokea. Kwa hiyo tunategemea baada ya muda mfupi na nyinyi mtahitaji kuja. Kwa hiyo milango iko wazi, karibuni sana.
Jina naitwa John Singolile, natoka Shinyanga DC, maana yake kwenye ofisi ya meneja wa Shinyanga. Ninahusika na kitengo cha uendeshaji na matengenezo, kwa lugha fupi tunasema O&M. Kweli changamoto ya madeni ni kubwa ambayo inaifesi CBO karibia zote, lakini kuna njia mbili za utatuzi. Njia ya kwanza ni kushirikisha viongozi wa kiserikali, tukianzia watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, mkurugenzi, mkuu wa wilaya. Hao kwa sababu ndio wenye watu na wana mamlaka, wanaweza wakasaidia sana vyombo hivi kutatua matatizo haya, kwa sababu na bahati nzuri mwongozo wetu unakusanya pamoja na wewe wakiwemo ni anakuwa kwenye bodi na ana vyombo mbalimbali, anaweza akasaidia sana CBOSO hizi. Kwa hiyo CBOSO wajitahidi kuandaa madeni yao na kuwapelekea viongozi hao wa kiserikali ili wakasaidia. Lakini njia nyingine rahisi ambayo haina rongorongo, kwenye taasisi ambazo bado zinaona kigugumizi kulipa, basi wafungiwe prepaid meter.
Malipo kabla matumizi ya maji, kama vile tunavyotumia kwenye luku, kwenye vocha, nadhani itatusaidia sana na kuondoa hiyo nani madeni ambayo ni limbikizi. Mtu atatumia maji yale tu ameyalipia. Kwa hiyo nadhani hiyo ni njia sahihi ambayo anaweza, sio rahisi kwamba kwa pamoja, lakini anaweza kaanza na taasisi moja moja, hatimaye zote taasisi zikiwa zinalipa maji, zinalipia fedha kabla ya kutumia maji, basi matatizo hayatakuwepo na hayo madeni hatakuwa makubwa, hususan kwenye taasisi. Kwamba ifahamike kwamba maji yote ni ya Mungu na vitu vyote ni vya Mungu. Kwa hiyo hakuna maji ya binadamu, hakuna maji ya Mungu. Tunaposema kulipia maji, hatuna maana ya kwamba maji yale yanauzwa, isipokuwa ni kuangalia zile gharama za uendeshaji. Ndio maana sasa maji ni huduma, maji sio biashara. Sisi watu wa RUWASA hatufanyi maji kibiashara, tunafanya maji huduma. Ni kuangalia tu gharama ambazo kwa ajili ya uendeshaji wa mradi, wale ambao wanakuwepo pale kwa ajili ya shughuli hii, kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji safi na salama. Kwanza tulielewe hilo, maji safi na salama. Sasa zile gharama za uendeshaji ikiwemo na posho kidogo na miundombinu inapoharibika kuweza kuirejesha katika hali yake ya usalama na watu wakaendelea kupata maji wakati wote, ndiyo hiyo gharama ambayo inawekwa. Na ndio maana hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijaweka gharama kubwa sana, imeweka gharama ambayo ni affordable kwa kila mwananchi. Lengo na madhumuni ni kuenkaa zile gharama tu za uendeshaji, lakini maji yote tujue kwamba ni ya Mungu, isipokuwa tu viongozi wanapokuwepo wale wa CBOSO ni kurahisisha wananchi kuyafikia maji safi na salama, ili wapate maji safi na salama. Bila viongozi, basi kila mtu atakwenda pale, atafanya uchafuzi, atafanya shughuli gani, lakini wanaosimamia sheria ndo hao. Kwa hiyo maji yote tunaomba watu wajue ni ya Mungu yote, isipokuwa tumepewa taratibu jinsi ya kuyatumia na uendeshaji.
Naitwa Nasibu Rashidi Ngoya, ndo naye ratibu CBUSO mkoa wa Shinyanga, lakini ikiwa ni sehemu ya kujengea CBUSO zetu uwezo, tumewiwa kuja kujifunza kwa wenzetu nini wanachokifanya. Kwa maana hiyo, katika mjadala tukafikia hatua kwamba kipindi kilichopita tulienda kujifunza Kilimanjaro, tukaona vile ambavyo wenzetu wamefanikiwa katika masuala mazima ya utawala, masuala mazima ya makusanyo na masuala mazima ya kusimamia miundombinu ili iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo safari hii tukasema basi tuje nyanda za juu kusini na sisi tujifunze yale ambao wenzetu wanaendelea kufanya ili kuweza kuendeleza gurudumu la CBUSO. Kiukweli tumefika, tumefanikiwa kupitia CBUSO. Hii ni CBUSO ya 4 tangu tumekuja, lakini kwa kweli tunafarijika kwamba tumejifunza, hasa tuanze na jile vile ambavyo wenzetu wametupokea, tumepata mapokezi makubwa, lakini pia hata tulipoenda katika level ya kujifunza kile tulichokusudia, tuliweza kujifunza vile ambavyo wenzetu wote wanavifanya katika kukuza na kufikia malengo ya CBUSO. Hasa tumeweza kuona jinsi ambavyo wenzetu wamekuwa wakishirikiana katika kuunganisha wataalamu na kuweza kukusanya makusanyo, lakini pia tumeweza kuona kwamba jinsi gani sisi kule hata tukirudi wenzetu kuna kiasi ambapo wameweza kusimamia vile vituo vya umma vya kuchotea maji na kuweza kupata makusanyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumejifunza kwa sababu wenzetu hapa wamekuwa wakitumia jamii kama sehemu ya kusaidia kukusanya yale makusanyo hasa kwa vituo vya umma. Japo pamoja na yote ambayo tumejifunza, ila hata sisi kuna ambayo wenzetu tumeweza kuwajengea uwezo, ikiwa ni pamoja na mazingira mazima ya kusimamia makusanyo, lakini pia kuzingatia zile tozo kwa maana ya taarifa ambazo zimewekwa ili kuweza kukuza mauzo ya CBUSO, lakini pia eneo zima la kusimamia kuwekea wateja mita. Maeneo mengi huku hayana mita. Kwa hiyo tumewaelekeza wenzetu umuhimu wa kuweza kutumia mita ili kuweza kukusanya makusanyo ambayo yanamgusa mteja mmoja mmoja, tofauti na hii ambayo yakadiriwa, ambayo wakati mwingine inawakosesha CBUSO kipato. Lakini maeneo mengine ambayo tumeweza, eneo zima la utawala kule kidogo tumefanikiwa kuajiri kulingana na miongozo, tumeweza kuajiri kulingana na sifa.
Kwa hiyo tunapokuwa na watu wenye sifa wanatusaidia kwa kiasi kikubwa kutekeleza majukumu ambayo ni ya CBUSO, lakini pia kuweza kufikia malengo. Kwa hiyo safari yetu imekuwa ni shirikishi kwa sababu kuna ambao tumeyapata kutoka kwa wenzetu, lakini pia kuna ambayo tumeweza kushirikishana na wenzetu. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba kupitia ujio wetu huu na sisi kuna siku ambayo tunawatarajia wenzetu mtakuja na sisi kujifunza ili kuona hasa kwa kina yale ambayo yanafanyika kule katika CBUSO zetu. Kwa hiyo kwa ujumla nishukuru tu kwamba tumefanikiwa kwa kile ambacho tulitarajia kuja na tumeweza kubadilishana uzoefu kwa yale ambayo yote tulitarajia yawe, na hata tunapoondoka tutarejesha salamu kule kwa kiongozi wetu ambaye ni RM na MDMs kupitia vikao vya management kuona ni jinsi gani ambavyo wenzetu huku wamekuwa wakifanya kwa yale ambayo tumeweza kujifunza huku, lakini pia na sisi tutaweza kuelezea kwamba sio wachanga kihivyo, ila na sisi kuna ambayo tumeweza kuelimisha wenzetu na wenyewe waweze kusonga mbele.